K Mziwanda yule K Mziwanda yule yuko mbali.
Eh.
Yani yule bani na yani kuna barua lake naliona kabisa limeandaliwa, barua linalomlenga yeye yani hilo aliko mbali kabisa. Namuona Miraji, yani nikila nikikaa hivi nikikaa naangalia nasema hawa nao wana barua yao inawasubiri.
Mchome mshindi.
Famasiala nini? Mchome kwani Mchome leo? Mchome ndio wa kwanza kutolewa kafara. Mchome katolewa kafara muda mrefu wa kwanza, yani shabiki wa kwanza kabisa kufungiwa. Kwani hao nafikiri hawa kinachowatafuna nini? Hawa kinachowatafuna walimuona Mchome sio mali kitu. Yaani Mchome ndio shabiki wa kwanza wa Simba kufungiwa. Na ndio maana yule jamaa akaamua kuwa Yuda tu Iskarioti, anawashona tu. Yule uyuda wake umetokana na nini? Na kwamba wale walianza kumzuia zuia kumwekea kauzibe. Laana ile ndio inarudi sasa hivi ya Mchome kwa mashabiki wenzie. Ndio ile laana. Mimi nakwambia laana ile inarudi ni ya Mchome. Wakakae wamchukue Mchome. Mimi hapa sasa nawashauri. Wakamchukue Mchome, hao wanaofungiwa fungiwa wanapelekwa jela, wamtafute Mchome wakae naye chini kwamba wewe ni dunduka kama dunduka wengine. Wanapotaka kusovu matatizo yao ya kikolo wakae chini na ule jamaa wayasovu matatizo yao kwanza, kama mashabiki wawe na umoja, alafu ndo warudi kwenda kuipiga bamu nini, kwenda kuipiga bamu uongozi wa tofauti. Na hapo watapalanganyika. Mchome saizi ujue ndo hivyo tena, umwambii kitu mechi za Yanga zinampara, hawezi kuacha kwenda kuangalia. Yaani yule sasa yeye anapenda mpira, kama Simba wanamzingua, kwa nini asiende kuangalia mpira wa Yanga? Alafu Yanga mabingwa, Yanga wanampara, anaachaje kwenda kuangalia burudani? Sasa mimi ninachokiona msimu unaofuatia kwa staili wanaoenda nayo na mparanganyiko wanaoenda nao, nafasi ya 4, ya 5, ya 6 inawahusu, na baada ya miaka mitatu minne basi watashuka daraja.
Wah, Godi, tukimalizia engo hiyo hapo, njoo tuingie kwenye engo hii nyingine bwana. Sajili za Young Africans kidogo zinatikisa kweli kweli huko. Mara tunasikia Prince Mpumelelo Dube, tunasikia Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, tunasikia watu wengi kutoka Kongo huko, nasikia kuna vyuma, alafu tena mkaenda mpaka mbali kabisa, nasikia Poku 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 Poku. Yaani mnataka kushusha, alafu kuna wengine wanasema Yanga pengine ikawa Yanga ijayo. Kuna mtu atakufa nyingi.
Ndugu yangu, usajili wa Yanga msimu ujao, Mbona dirisha limefunguliwa hili? Kelele zitapigwa pigwa hapa, yani ujue kelele zitapigwa pigwa sana na wapinzani hapa, utasikia nge, nge, nge. Kila mtu atajitekenya anapoweza kujitekenya. Young Africans watasajili wachezaji ambao wewe hukuwatarajia. Yaani ninavyokuambia wewe hukuwatarajia, hukujua kwamba huyu mtu Yanga wanamhitaji. Alafu huyo ndo anabeba wanaweka pale. Kwenye hili dirisha la usajili, hizo barua zote unazoziona zinaandikwa andikwa, mara Yanga sui asajili kwa sakafungiwa usajili Yanga sui, mabarua yanaandikwa kila siku na TFF na waandishi wenu hawa mchongo hawa wanaenda wanayachukua ile mabarua wanayakopi wanaweka kwenye peji zao.
Leo asubuhi imeandikwa nyingine moja.
Yaani ni kwa sababu hawajui wanachokifanya. Yaani kama kungekuwa na watu ambao wanajua namna ya kusaka habari vizuri, iko hivi. Kwanza ujue kubalance story. Sio TFF ameweka bango nalichukua na wewe unalihamishia kwako. Huo sio uandishi. Uandishi maana yake ujue kubalance story, uchukue habari ya TFF, nenda Yanga Afrika, viongozi wapo. Kawaulize viongozi wa Yanga kuna jambo hili, wakupe habari. Hiyo habari ya pili umeibalance upande wa Yanga. Ya tatu nenda kwa mchezaji ambaye unaambiwa huyu anaidai Young Africans. Nenda kachukue habari pale, ukimaliza watafute FIFA. Wewe uamini kama FIFA wanafikiwa? Uwezo wa kuwafikia wewe mwanahabari una? Si unao? Na una uwezo wa kuwacheki kwenye email zao na kujua kwamba Yanga wana 1 2 3. Wewe mwandishi unachukua bango hapo na sasa mimi nakwambia Yanga wanasajili. Yanga Afrika, sio watu wanaandika na mabango yao Yanga watasajili. Yanga watasajili na wachezaji wapya watatumikia Yanga msimu ujao. Wapo tutakaoacha na wapo watakaoingia. Na watakaoingia sio kwamba bado hawajasaini kandarasi. Washasinya muda mrefu. Yaani kama mimi hapa saizi friji linapokaribia karibia hapa kuharibika hapa. Maki hapa naona kabisa wanavyoniambia wasajili, hapo mimi nikiona mchezaji pale alisha saini naona kama wananiletea miawisho.
Na huyu vipi ambaye ana migogoro na wao?
Pale tumebeba mmoja.
Eh?
Mimi si ndo nakwambia?
Yule mwenye kesi TFF.
Wewe elewa pale kwenye timu yao. Maana yake kwenye kundi la mamba na kenge wanakuwa hapo. Pale yupo mmoja wa maana kabisa, yuko pale kwenye timu yao. Sasa tunambeba yule. Kuna maandalizi tu nimeona jana, nimeona Faibe jamani hatari sana. Yanga msimu ujao. Wallahi wewe unasikia sikia tu pepo ya mpira. Msimu ujao kama ushabiki Yanga, pepo ya mpira utaikosa. Hiyo naliona kabisa hivi, yani mpira una sehemu una pepo yake, yani pepo ipo. Kuna raha ile ya kwa kama uko peponi, kwa sababu uko kunashangilia timu fulani. Yani una pepo yako. Sababu raha ya mpira ni weekend, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, game zinakuwepo zinachezwa, timu yako inapocheza pale kuna pepo ya mpira. Msimu ujao pepo ya mpira iko Yanga. Yani atapigwa hata National Ahli anapigwa nje ndani. Ilo booster linaloundwa na Yanga nimewaona wachezaji yani.
Aziz Ki friji lake naye agandishi.
Umeona sasa? Kama Azizi kakosa friji yani hawezi kukaza, mimi nitakaza. Mimi nitakaza. Ansije nikalopoka. Kataja yes, kataja mmoja.
Tena kataja kule.
Wako kama wanne hivi wa maana kabisa.
Kutoka wapi?
Ala. Acha bwana, acha bwana, acha bwana, acha, acha, acha kabisa. Yaani Yanga ya ukwasi. Staji huko kushoto nitakitaja utaniumiza.
Si yule Lomalisa?
Dimba pale. Dimba lile.
Ucho?
Pale watu wanagombania namba pale, nungunungu na watu wake. Hey, wanagombania namba pale, kina Mudasiri pale.
Na Ucho.
Kuna huyo mpya huyo.
Sikia mjomba.
Hivi Iniesta ulimwonaga akicheza mpira? Andres Iniesta.
Fundi.
Uliwahi kumuona? Nedved?
Mali yake iko mguuni.
Nedved kawahi kuchukua hadi Ballon d'Or yule.
Mtu wa maana kabisa.
Bora kabisa yule. Nikiangalia Yanga ya msimu ujao. Wallahi pepo ya mpira ipo. Ipo na tutaipata na Yanga. Msimu ujao tutakuwa tunaishi kama tuko peponi. Si umeona msimu kwenye pointi 90 tumekusanya 80 tumeacha 10. Msimu ujao 90 zote. Zote nje ndani kila mechi.
Atamfunga.
Nje. Huyu sikagawa nje ndani msimu katugea.
Nasikia naye anakashusha, naye anaingia kusajili huyo. Kaenda Zambia sasa.
Ana vyuma, ana Ana vyuma kaka, Power Dynamo.
Mchezaji anaenda kuchukuliwa Power Dynamo.
Hivi ulete mimi wachezaji wa Power Dynamo kweli? Mimi ulete wachezaji Power Dynamo.
Vyuma.
Kaka, pepo ya mpira iko Yanga. Na msimu ujao anayetaka kuipata pepo ya mpira lazima ashabikie Yanga. Hizo raha ziko ndani kwenye ligi, raha zitakuwa nje kimataifa.
Tumalizie na hili hapa.
Msimu ujao.
Tumalizie na hili hapa. Msimu uliomalizika takriban misimu miwili iliyomalizika nyuma, watu hawakulala, walisubiri mpaka saa 8 usiku kisa kutambulishwa kwa funguo na mwenye funguo zake. Pengine labda msimu huu kipi haswa ambacho mnakitarajia kutoka kwa uongozi chini ya Engineer Hersi Said? Msimu huu ni staili gani ambayo mnakuja nayo?
Carlos Tevez style. Manchester United to Manchester City. Si umenielewa?
Manchester United
to Manchester City. Carlos Tevez style. Hiyo hatari. Ukipita unakutana nalo. Ukipita unakutana nalo hivi. Bango linasomeka kama hapo bango linavyosomeka. Hili dirisha la usajili ujue kuna watu wanaweza kaenda kalazwa Muhimbili. Hili hapa, hili dirisha kubwa hili. Hili
Wakina Kemziwanda.
Hili dirisha Milembe inawahusu watu. Hili hapa.
Lakini si ulimsikia Mzaramo Mzaramo na Kisugu anakuambia tunashusha vyuma.
mtu anapagawa hili hapa, hili dirisha hili. Unashusha vyuma umeliwana na nani? Sajili hapa Mangungu mwenyekiti, unashusha vyuma mwenyekiti asajili.